Neno la Bwana linasema namna hii ya kwamba Yesu Kristo akiwa anaangalia akasema, kwa kuwa umepeana mashua yako na mimi nimeitumia kwa ajili ya kazi ya Bwana, ya kwamba kwa kuwa umekubali ya kwamba leo ni mashua yako iachane na mambo mengine ije kwa kazi yako, ya kwamba umeshinda usiku yote, lakini kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya kukubali kujipeana. Kumbe ni wakati mzuri ambapo watu wanapokubali kujipeana kwa Bwana, watu wanapokubali kusema hivi ya kwamba ninaachia mashua yangu ikatende kazi kwa ajili ya Bwana, ya kwamba ninaachia nilivyo navyo nikafanye kazi kwa ajili ya Bwana, ya kwamba ninaachia vile navitegemea zikaingia katika nyumba ya Bwana, zikafanye kazi katika nyumba ya Bwana. Watu wanapoenda kwa waganga, mimi ninachukua yangu nikaipeleke kwa Bwana. Watu wanapoenda kwa washauri, mimi sitang'ang'ana nao, sitachukua yangu niliyo nayo nikaipeleke kwa Bwana wangu. Andiko inasema hivi, eti Yesu Kristo akamwambia Petro ya kwamba sasa yatosha, haijalishi ni wakati gani, lakini Petro, inatosha, chukua nyavu zako sasa, uachane kuosha nyavu zako, uache kukipa katika maisha yako, uache kulegea katika maisha yako, uache kusikiza mambo ya watu, uache kusikiza wanasema nini, lakini kwa neno langu Petro, chukua nyavu zako sasa, ingia ndani ya kilindi sana, uachane na mambo ya juu juu, toka katika sehemu ya juu ambayo watu wanaangalia wote, kwamba penya ndani sasa, ya kwamba ingia katika kilindi sasa, jishusha nyavu zako mahali.